Chombo kilicho na Yesu Bwana, vitu vyote vyamsikia. Tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia. Tulia.
Mungu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako na litukuzwe sana katika masaa haya matakatifu ya jioni ya leo. Tunayo kila sababu ya kukutukuza, tunayo kila sababu ya kukushukuru, na tunayo kila sababu ya kukuabudu wewe uliye Mungu muumbaji wa vitu vyote. Tunasema asante kwa neema yako juu ya maisha yetu. Katika masaa haya Bwana, tunaomba utukubali jinsi tulivyo, utupokee tufae kwa ajili ya ibada ya leo. Karibu zungumze nasi kama ambavyo umekwisha kuzungumza nasi kupitia kipindi cha mahusiano. Yesu Kristo, njoo utufundishe, njoo utuhubiri, maana nasi tuko tayari kuisikia sauti yako, na kila atakayesikia Bwana akaweze kubadilika na zaidi kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa milele. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda, tumeomba kupitia jina lako, amen. Nipende kuwakaribisha wote tunapoendelea, na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza masomo yetu, na sasa ni wiki ya pili tukiwa katika somo la ngapi? Somo la ngapi? Kuna watu wanasikia hizo sijui zinazungumza nini. Ni somo la ngapi jamani? Somo la 8, si ndio? Ya, jana kuna watu walikuwa kwenye mtihani na imani wamefanya vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hawajaangukiwa na kitu kizito au wamekipokea kama kilivyo. Hayo ni mambo ya kawaida, take it easy. Na niwakaribishe. Tumekuwa na masomo yanayokwenda kwa kichwa kinasemaje? Ufalme wa Mungu umekaribia, tukae namna gani? Tukae chonjo. Na fungu letu kuu limekuwa likituandaa zaidi kwamba muda wowote Yesu anakuja. Kwa hiyo tunapaswa kukaa katika mkao wa toba, yani tutubu na kuiamini Injili. Yaani anaposema tuiamini Injili, amekusudia ya kwamba kweli yote inayofundishwa na itakayoendelewa kufundishwa na iliyokwisha kufundishwa kupitia maandiko matakatifu tunapaswa kuiamini kama ilivyo, pasipo kupunguza wala kufanya nini? Kuongeza. Maana hiyo ndiyo inayotuandaa na kutukamilisha kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tulikuwa na somo linazungumzia habari za nini? Ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu nini? Zaka. Tukaona kwa nini tulijifunza habari za zaka, kwa sababu ni miongoni mwa vipengele muhimu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifunza kwa mapana yake, japo kwa muda ule tulijifunza, lakini kwa waliokuwepo tulipata kitu, na kwa ambao hawakuwepo bado slide zipo hapa, nadhani watakuwa wanashare. Bila shaka na imani huwa wanazishare katika magrupu yetu. Kama washare, nadhani baada ya mahubiri watakuwa wanashare, ili mtu anapopata muda wake anarejelea. Na leo tunao somo linasema ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu nini? Na ukweli kuhusu wafu. Tunayo kila sababu ya kujifunza habari za wafu. Fungu elekezi katika siku ya leo ni kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 na mstari wa 5. Ninaomba kupata wale sharp readers, yani wanaweza kusoma kwa spidi, kwa sauti, alafu wako faster kufungua Biblia, watu wawili au watatu. Wa kwanza ni nani? Wa kwanza brother pale, mwingine brother pale, alafu wote wamekaa nearby. Sasa naomba mtakuwa mna alternate, yani mafungu kwa sababu yanakuwa displayed hapa, ukiliona wewe unaweza ukaamua kujiongeza. Mwenzako akisoma la kwanza, wewe jiandae na la pili, maana litahitaji leo tutumie sana mafungu, sitakuwa mzungumzaji zaidi. Fungu kuu linasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watafanya nini. Sisi tulioko hai leo hii Nani anajua ya kwamba ataishi milele? Nobody. Tunaamini ya kwamba ipo siku tutafanya nini? Kwa ushuhuda tu ya kwamba ndugu zetu, rafiki zetu, wazazi wetu, babu zetu, tumeshuhudia wakati fulani, tumeshiriki hata kuwahifadhi, kuwasitiri miili yao baada ya kuwa wamefanya nini? Wamekufa. Na ndiyo maana tulio hai tunatambua upo wakati maisha yatastop katika ulimwengu huu kwa muda, yani tutakufa. Lakini wafu, kwa maana ya watu waliokwisha kufa, hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefanya nini? Limesahauliwa. Tunajifunza habari ya za wafu kwa sababu duniani ipo mitazamo ambayo inafundishwa. Ipo mitazamo tofauti juu ya watu waliokwisha kufa, juu ya watu ambao tayari mili yao haina uhai na wakati fulani tayari wamekwisha kusitiliwa katika makaburi, na wengine wamekwenda mbali sana, eti kwa sababu ya upendo au kwa sababu ya nyadhifa au wadhifa ambao mtu fulani alikuwa nao. Anapokufa wanajaribu kutengeneza mazingira ya kumheshimisha na hata kumzika ndani ya nyumba yake, au kuwazika ndani ya makanisa, au kuwajengea majumba mazuri ya kuwazika. Nani hajawahi kushuhudia? Na nani hajawahi kusikia? Si tunayasikia haya mambo? Sasa sikiliza, tunajifunza masomo haya kwa sababu ni miongoni mwa vitu vinavyopoteza dira ya watu wa Mungu kutizama wokovu. Sikia, mtazamo wa kwanza, kuna kundi linaloamini kuwa mtu akifa roho yake huchukuliwa na kwenda kwenye nini? Kwenye moto wa utakaso, na jina lilotumika ni hilo hapo. Ikiwa alikuwa mdhambi ataenda kutakaswa. Ndugu zake huomba na kutoa sadaka kwenye misa, kisha husamehewa na kukubaliwa na Mungu kuingia mahali pa nini? Kundi hili lipo, na wakati fulani yawezekana hata sisi tumekuwa miongoni, na wakati fulani kuna baadhi ya dominations zimekuwa zikiendeleza na kuthaminisha ibada ya namna hii ya kwamba kuna kuwaombea ndugu zetu waliokufa wakasamehewa na wakatakaswa wakaingia katika raha ya milele. Sasa kama ndivyo, inakuwaje tunaamini kuna kundi la watu watakao kwenda motoni? Au watakao kwenda motoni ni wale watakao kufa bila kuombewa? Si ndio hivyo manake? Si ndio? Hili ni kundi la kwanza. La kundi la pili ni watu wanaitwa Wahindu. Wao huamini kuwa mtu akifa roho hutoka na kwenda kwa maji, wameweka au bwawa, na endapo ng'ombe akija kuyanywa ndipo hupata mimba na kuzaa ndama ambaye huendeleza maisha ya mtu aliyefanya nini. Imani hiyo ndiyo imezaa tamko la kusema heri kuzaliwa mbwa Ulaya. Tunasikiaga hivyo. Kwa hiyo jamani, wale mnaokula nyama za ng'ombe mna hatari kubwa. Inawezekana umekula. Sasa kundi la tatu ni Waislamu. Hawa ni ndugu zetu, wao huamini kuwa mtu akifa anasikia lakini hushindwa kujieleza, na pia anapokuwa kaburini, anapokuwa wapi? Kaburini, malaika mwenye kirungu huja na kumuuliza maswali, na endapo hatojibu maswali hayo ipasavyo atapigwa virungu mpaka ardhi ya ngapi? Ya saba. Yaani tunaposimama hapa katika ardhi ya kwanza, hii ni floor sasa, tukishuka pale chini, yaani kuanzia pale kuna ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano hadi ya ngapi? Kwa hiyo ukijibu swali ukakosea, inapigwa rungu moja nzito. Kwa hiyo unashuka level moja. Kama ulikuwa ghorofa ya saba, yaani tuseme ya saba, sasa unashuka ghorofa ya sita, maana yake unazidi kushuka floor hadi floor. Kadri unavyoshindwa rungu linatua, hatimaye wewe historia yako ni huko huko. Na nilitamani ningepanua somo, lakini so far sipo nafundisha masuala ya MRA. Nadhani walimu wa MRA wanajua zaidi. Nimeona Fadhili hapo, wengine baadhi ya wanajua zaidi. Huku bwana ni kuzuri, ukiwa unajifunza huku waga ni burudani, yani ni burudani tu. Haya, sasa ili kujua ukweli kuhusiana na habari za wafu, tunapaswa kutambua kwanza msingi wa uhai wa mwanadamu.
Bwana Mungu akamfanya mtu, si ndio? Kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kanuni ya uumbaji inapopatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, ili mtu awe hai, Mungu alitengeneza formula ifuatayo. Kama siku moja Mtaki ameuliza formula ya kuwa kwenye mahusiano, si ndio? Ukamwambia tafute general formula. Sasa general formula ya uhai wa mwanadamu iko hapa: mavumbi plus pumzi ya uhai, ambao pumzi hii alipuliza nani? Mungu. Ndipo tunapata nafsi hai ambaye ni mwanadamu. Na right, Mungu alivyoumba angeacha kupumliza pumzi ya uhai, tungepata mdori. Yaani kama ambavyo leo tuna midori inavikwa na inawekwa pale sokoni, tunaangalia fashion, kama mdoli huu umefiti vizuri, naona GP my size yangu na huu mdoli inaendana, hii nguo itanifiti. Si wadada mnanua sana eh? Sometimes hata wanaume tunanunua matisheti tunaangalia, si ndio? Zile zinaitwa kadeti, mikanda. Yaani mtu mdoli umefigwa vizuri sana na unavutia eh? Na unavutia. Sasa Mungu alianza akamtengeneza mwanadamu kwa mavumbi. Biblia inafundisha hivyo na inakufundisha hivyo. Na kisha akapuliza pumzi ya uhai, ndipo ikapatikana nafsi hai ya mwanadamu. Mwanadamu akapatikana kwa kanuni hiyo. Na vivyo hivyo, na mtu anapokuwa nafsi hai anakuwa na mambo yafuatayo. Kwanza, anakuwa na uwezo wa ufahamu. Ndipo mwanadamu alipata ufahamu. Bila ile pumzi ya kufahamu lolote, ilikuwa ni kama mdoli tu wa kawaida unaoona dukani, lakini ana utashi, ana maamuzi, ana uwezo wa kufanya jambo, akaamua. Ndio maana hata Adam alifanya maamuzi pamoja na Hawa wakala tunda. Ni baada tu ya kuwa na nini? Na pumzi ya uhai. Wasingekuwa na pumzi, wasingekula hayo matunda. Nguvu, mwanadamu anakuwa na nguvu baada ya kuwa na uhai, lakini ana maarifa ya kupambana. Kama leo hivi tunavyohimizana kupambana, kupambania maisha, tunasoma tupate ajira, na ikikosa unachakaa, unapambana tu. Tuulize associate ambao tuko mtaani. Yes, degree tulizozipata tunazitumia effective, yani indirect way na direct way itapatikana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapambana na nyakati mbalimbali kwa sababu tuna uhai, na nikingali sina uhai ni kinyume. Kwa hiyo mauti ni kinyume cha uhai, yaani kinyume chake ya kwamba mtu anapokufa, ukomo wa uhai, hatakuwa na nguvu wala hatakuwa na utashi wala hatakuwa na maarifa, na vile vile hawezi kuwa na ufahamu. That's we call it a dead body. Yaani ni mwili uliokufa. Tuna uwezo wa kubwaga sehemu yoyote, tuna uwezo wa kuutupa sehemu yoyote, na hakuna kitakachokuwa sensitive katika mwili ule. Ndiyo tafsiri ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina speed maana wewe unapenda kwenda na muda na naona kama unanikimbia. Sasa chanzo cha kifo ni nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16 hadi 17 ndipo tunapopata historia ya chanzo cha kifo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea fumbo. Na sikiliza, Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti mwaweza kufanya nini? Mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya usile, kwa maana siku utakapofanya nini? Utakapokula matunda ya mti huo utafanya nini? Utakufa hakika. Na uvunjifu wa agizo hili la Mungu ndipo kifo kikaanza, na Adamu anakishuhudia kwa uzao wake. Anajisikia huzuni. Leo hii mtu akifa, it's like wanasema sherehe ni kifo eh? Lakini ni kifo baada ya kulia vikali. Yaani hata kama ni siku mnatandua matanga, wewe umefiwa mama yako utakuwa na furaha. Watafurahi wale wananzengo kwa sababu wamefinya wali, wameondoka, wameshiba. Ila wewe ni msiba. Na wakati fulani mtu anasema usimkumbushe machungu ya mzazi au ndugu yake wa karibu aliyefanya nini? Maana utakapomkumbusha unaibua machungu tena, anakumbuka ile simanzi, anaanza kulia. Kwa hiyo maswali ya kujiuliza hapa baada ya kifo kuingia, kumekuwa na mafundisho wanasema mtu anapokufa anakwenda mbinguni, kwa maana watamuombea roho yake, atatoka katika mateso, atasamehewa na kwenda rahani, ataendelea kupata raha ya milele. Na ile sala iko vizuri, ningeisoma lakini it's not my time. Lakini wapo wanaamini ya kwamba anakwenda katika mateso kupitia zile rungu anazozipata, anashuka zaidi, maisha yake ni kuteseka. Lakini pia wengine wanaamini kuna jehanamu. Lakini sikiliza, Biblia haizungumzi juu ya kumwacha mwanadamu asifahamu mambo haya. Zingatia mambo yafuatayo. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani yetu, Na hivyo sasa siri ilipokuwa katika mtu anayekufa, mtu anapokufa kinachotokea ni kitu kifuatacho. Wale wasomaji sasa, msomaji wa kwanza kama umeshafika katika fungu la Mhubiri 12 mstari wa 7, hebu msomee, na mwingine atakuwa anajiandaa na Mhubiri 3:21. Wakichelewa wewe kama umefika soma, maana sijaweka kwa maana ya kwamba eti ni permanent. Twende mtu wa Mungu.
Anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Ndio. Kwa sababu tumeumbwa na Mungu kwa njia ya mavumbi, tumeona general formula anasema kwa sababu hiyo mavumbi huirudia nini?
kuirudia nchi,
Huirudia nchi. Nani anazikwa angani? Eti ipo hiyo? Hakuna anayezikwa angani, wote mavumbi yatairudia nini? Nchi. Ndiyo, endelea.
nayo roho kumrudia Mungu.
Nayo roho ambayo ndio ile pumzi Mungu aliipuliza kwa mwanadamu kikawa kiumbe hai, inamrudia Mungu. Na Mhubiri 3:21 anasemaje?
Nasema, ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu,
Nani sasa anayejua kama roho ya mwanadamu inakwenda juu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
au roho ya mnyama inaenda chini? Na kama mtu anakwambia yule mtu anapokufa kwamba roho yake inakwenda kwenye maji, ng'ombe anakuja na kunywa maji, inabeba mimba, inazaa ndama. Sasa hayo maisha yafikirie. Nani anaamini ya kwamba roho ya mwanadamu inapomtoka inakwenda juu au inakwenda chini? Na Biblia inaniambia ardhi, yani huu mwili utarudia mavumbi ambayo ndio asili yake, na roho itamrudia Mungu mwenyewe. Mwanzo anasemaje?
Mwanzo 3 mstari wa 19.
Aha.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakapoirudia ardhi.
hata utakapoirudia nini? Kwa hiyo Mungu anajaribu kutufunulia hapa, mtu anapokufa kuna utengano, ile formula inavunjika. Inapovunjika tayari yale mavumbi yanarudi yalikotoka, na ile pumzi ya kwamba Mungu aliyeipuliza inarudi ilikotoka. Simple and clear. Je, roho inayomrudia Mungu ni ipi? Yakobo 2. Endelea wasomaji wangu, kama hamko speed mimi nitasoma.
Nasema, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, ndivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Sikiliza. Hili fungu nilitaka niligusie kwa sababu fulani ya kwamba target point hapa nitaka nikupanue katika habari ya wafu, ya kwamba wanavyotengana mwili na roho, vivyo hivyo hata sisi ya wakati fulani tunapokuwa tumeegemesha akili zetu kwa Ibilisi, tumetengana mwili na nini na roho katika imani, maana tutaishi gizani daima. Kama mfu asivyofahamu lolote, ndivyo ambavyo tutaishi pasipokuwa na tumaini la wokovu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasemaje juu ya wafu? Hili ndio swali ambalo natamani kujua. Kwa sababu mavumbini tutarudi, na kama mavumbini tutarudi, hao wanaokuwa mavumbini wakati fulani historia yao inaishaje sasa wakiwa mavumbini? Kwa sababu tunajifunza habari ya Biblia, tujifunze habari ya nadharia za watu wengine, tujifunze habari ya wafu kupitia Biblia yenyewe. Sikiliza, katika kitabu cha Yohana anajaribu kuzungumza habari hapo. Yohana 5:28, wasomaji wangu fika hapo, na mwingine wao anajiandaa katika Ufunuo.
Nasema Yohana 5:28, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini
Ndi. Aha. Saa inakuja. Sikiliza, watu wote waliopo makaburini watafanya nini?
wataisikia sauti yake.
Wataisikia sauti ya Mungu. Na watafanya nini? Endelea hadi 29.
29. Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Na watatoka wale waliofanya mema kwa utukufu wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sikiliza, yawezekana mtu umekufa kwa kifo cha kawaida ukazikwa, kwa maana ya kwamba yani ukiwa under earth surface ukazikwa kawaida. Lakini wapo wale wanaokufa labda wanakufa maji, si ndio eh? Ndege imetumbukia baharini na mwili fulani haionekani. Yote haya mwingine ameliwa na wanyama. Yaani usiniulize maswali magumu. Kuna mtu aliyekuniuliza sasa aliyeliwa na simba, yaani sasa hapo inakuwaje Yesu akija? Sikiliza, hatima ya wafu watakapokufa tunaambiwa historia tu ni utengano wa mili. Na Yesu atakapokuja kuna ufufuo tena, maana kila Mkristo anaamini ya kwamba yapo maisha baada ya historia ya dunia kufungwa. Na maisha haya yatawahusisha hadi hao waliokufa tangu misingi ya ulimwengu kufanya nini?
Ikiwa tu wamesimama katika haki, walikufa katika haki. Anasema lipo kundi litafufuliwa kwa ajili ya ufufuo wa uzima, na lipo kundi litafufuliwa kwa ajili ya jehanamu, moto wa milele. Kwa hiyo Mungu ameweka fungo hili, anasema sauti itasikiwa hadi na walioko makaburini, kwa maana ya kwamba ile roho Mungu atairudisha katika ule mwili, nayo itanyanyuka nafsi iliyo hai kwa ajili ya kupokea hukumu, yaani sio lingine. Wafu watakapofufuka wakati huo, tutakapofufuka aidha mimi na wewe tukiwa tumekufa, ni kwamba tutakachotufufua tu ni kuisikia hukumu. Tutakapoipokea ndio safari nyingine inaendelea. Na habari gani waliokufa baharini? Bado ukisoma kitabu cha Ufunuo, nadhani kama umefika hapo Ufunuo 20 mstari wa 13, anazungumza watu walioko baharini, hata bahari itafanya nini? Itawatema. Wafu wakiwa kaburini, nini kinaendelea? Maana hapo ndio kuna kiini. Fungu letu kuu ambalo ni Mhubiri 9 mstari wa 5 hadi wa 6 tunaweza kulisoma, lakini nimejaribu kufunua tu ya kwamba wao huko waliko hawajui jambo lolote linaloendelea wapi duniani, linaloendelea duniani hawana nafasi nalo. Na hata katika Zaburi, nisomeni sasa hapo Zaburi 115 mstari wa 17, na mwingine angalie Zaburi 146. Ndio.
Anasema, sio wafu wamsifuo Bwana.
Watu wafu wakiwa wamekufa hawawezi kumsifu Mungu. Sikiliza, Mungu angekuwa na haja ya wafu waliokufa, maana wapo waliokufa ni watenda mema, wapo waliokufa ni waimbaji mashuhuri, sauti ya kwanza nzuri, soprano kabisa pure, sauti nzuri ya pili, besi kiunguruma, hapo wote tunabarikiwa. Hata kama unamuona ni wa namna gani, ila akiimba unasikia roho inabarikiwa. Wapo ni wahubiri wazuri, wapo ambao walikuwa ni wakufunzi wazuri, wapo ambao tulikuwa tunaita mfano. Mungu angetamani waendelee kumsifia, lakini historia yao ilipofika imefungwa. Mungu hajataka hata wao waendelee kumsifu wakiwa wapi? Anatuambia hata wafu hawawezi kumsifu Mungu. Endelea, kwa nini hawawezi kumsifu Mungu? Zaburi 146 anasemaje?
17 haipo.
Ni ngapi sasa? 146 ngapi?
Mwisho ni 19 mstari wa 10.
Nimepotea. Pumzi humtoka na mawazo yake hupotea. Zaburi 146 mstari wa 17 haupo.
Fungu la 4 ndio linaelezea pale.
Okay. Typing error. 15 kwa 17 na 17. Sasa asante rafiki yangu. Soma hapo.
Anasema hivi, pumzi yake hutoka,
Pumzi ya mtu akifa inatoka, inarudia udongo wake.
huurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo anapokufa mawazo yake yanafanya nini?
Yapotea.
Wafu hawana lolote wakiwa kaburini. Nothing they know about the earth. Na hata kama wewe utalia lia, lakini hawajui. Sasa kwa sababu hiyo tunaona sasa Biblia inazungumza nini habari ya kifo. Biblia katika Yohana 11 imetupa kisa cha Lazaro. Alipokufa watu walilia, na alikuwa rafiki wa Yesu na Yesu mwenyewe alilia. Lakini mwisho wa siku anaambia rafiki yangu Lazaro amefanya nini? Amelala, na lakini ninakwenda kumwamsha. Na Yesu alitaka kutoa fundisho juu ya wafu ya kwamba hawa wanalala kama mtu alivyolala usingizini, hawezi kujua kinachoendelea kwangu. Mwesana siku hapa amekucha asubuhi, na wakati fulani mtu amuuliza mvua ilinyesha kubwa, sasa imenyesha saa ngapi? Jamani, kwa fulani walilia kutokea msiba, mimi hata sikujua. Hamwasikia watu wa namna hiyo. Mwingine amelala, wanaiba hadi wanamaliza kabisa. Kuna jamaa waliwahi kumhamisha wakambeba na kitanda na godoro wakamlaza uwanjani tukiwa advance. Watu wanapenda mambo kama hayo, lakini hakujua. Yani ni mfano wa kifo ambao tunaona hapa leo. Lakini mtu anapokufa ni mithili hiyo hiyo. Biblia inaniambia anasinzia, anakuwa amelala usingizi asiojua jambo lolote. Lakini kuna ukweli gani kuhusu ibada? Maana hapa ndo kuna kiini. Wapo watu wanafanya ibada juu ya wafu, na wakati fulani kuna majina ya watakatifu waliokuwa duniani, wafu wamekwisha kufa, wametumika katika ibada. Tunapowaombea hawana nafasi tena, lakini pia tunapowaomba wana nafasi gani? Sikiliza. Jibu ni kwamba ibada za wafu ni kampeni ya kishetani. Maana hii katika Mwanzo 3 mstari wa 4 ndipo Ibilisi alipoanza kampeni ya kumhakikishia mwanadamu ya kwamba hakika hautafanya nini? Anamwambia Hawa, ukila tunda hakika hautafanya nini? Ndiyo kampeni inayoendelea leo ya kwamba babu yako au mtu fulani amekufa na tunapomuomba anatusikia. Tafsiri yake hajafa sasa. Yaani kama nimemzika na naamini ninapoongea ananisikia, hajafa. Si ndio hivyo bwana? Hajafa. Na leo hii tumekuwa na kundi kubwa, kuna ndugu zetu wa Katoliki, kuna baadhi ya madhehebu wanaomba kupitia Bikira Maria. Sikiliza.
Sio yeye tu, watakatifu wengi wametumika hadi katika sala. Biblia hainiruhusu hivyo. Biblia inasema jina la Yesu Kristo pekee ndilo tumepewa kuomba kwalo, na huyo ndiye anahakikisha connection yetu sisi na Mungu Baba. Kwa hiyo kuhusu wafu hakuna, hizo ni kampeni za Ibilisi, na ndio maana shetani alianza kumwaminisha mwanadamu hautafanya nini? Hautakufa. Sikiliza Timotheo 4:1 anasemaje? Timotheo wa kwanza.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati hizi kuna kundi linajitenga na imani na lipo kubwa sana,
wakisikiliza roho zidanganyazo
yakisikiliza mafundisho yanayodanganya na mafundisho ya kishetani.
na mafundisho ya mashetani.
Hayo ndio mafundisho ya kishetani. Ibada ya kimzimu inaendelea kuasisiwa, yaani watu wanazidi kuwa waasisi wa ibada ya mizimu kwa kuamini watu waliokufa wanasikia. Na bahati mbaya kumekuwa na ibada za kwenda makaburini, hiyo tunaishuhudia. Yaani hiyo ni kuambia kwamba hiyo ni ibada ya unizimu pure totally, pasipo kupinga, maana hakuna mfu anayesikia aliye hai na hakuna mwanadamu aliyepewa ijara ya kupokea na kuwakilisha maombi kwa Mungu. Kama umefanya hivyo, kama unafanya hivyo, koma kuanzia leo, maana hiyo ni ibada ya kishetani. Na ibada hizi zimeambatana na sadaka. Hata Biblia inazungumzia sadaka hizo zinazotolewa katika Wakorinto wa kwanza 10 mstari 21, 20 hadi 21. Anasema hizo ibada hazikutolewa kwa Mungu wa mbinguni, bali zimetolewa hizo sadaka katika nini? Katika mashetani. Maana Mungu hana ibada ya wafu. Na ndio maana hata kanisa la Waadventista wa Sabato, naomba niseme, hatujawahi kusema tuna ibada ya mazishi. Na kosoa kuanzia leo, wewe kama unasema hivyo unakosea. Kanuni au mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato hii hapa, ukurasa wa 231 imezungumza habari hii. Sio ibada, ni huduma tu. Inaitwa huduma ya nini? Ya mazishi, sio ibada ya mazishi. Hatuna ibada ya mazishi, maana ibada hiyo ya mazishi inahusisha wafu, na wafu wana direction yao kubwa ni kampeni ya Ibilisi kuaminisha juu ya uhai wa waliokufa, kitu ambacho hakipo. Ibada ya unizimu hatuna, ni huduma. Kwa nini inaita huduma? Ni huduma kwa sababu inatolewa kusitiri mwenzetu ambaye tayari historia yake imekwisha. Tunaelewana hapo? Nilitamani nikusomee nukuu nyingi hapa na nilipenda niseme hii. Wengi wametumia tunaenda katika ibada za uliwahi kuona? Juzi tulijifunza habari ya vipengele muhimu vya ibada, si ndio? Katika kipengele mojawapo ni matoleo. Lipo kundi kubwa katika ibada hizi limekuwa likienda kutoa hadi sadaka katika ibada ya mazishi, si ndio? Wao ndio maana wameita ibada, lakini ni wapi ulikuta kanisa la Waadventista wa Sabato au mchungaji mzee wa kanisa ameendesha sadaka wakati wa mazishi? Hiyo ni kukuthibitishia katika macho ya kawaida, hiyo sio nini? Ibada ni huduma tu ya kumstiri, hatuwezi kumwacha, atachafua hali ya hewa. Kwa hiyo lazima astirike katika heshima ya kawaida, na hatuwezi kuipa heshima. Na imeonya kanuni ya kwamba isifanyike siku ya Sabato, labda kama kuna ulazima, lakini isivunje misingi ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii inaitwa ndani na nje, yaani tunakula kote. Wewe ukisikika unasema ibada ya mazishi, hiyo sisi hatuna. Tuna huduma ya mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari za wafu ni kwamba hawatusikii. Awe baba yako au ndugu yako au nani yako hata kusikia muda huo, historia yake imefungwa, anasubiri hukumu yake. Inatupasa sisi tulioko hai ndio tuweze kuchakalika. Nilitamani nisome nukuu lakini naona muda umekwisha kabisa. Kumbe kuna dakika moja sasa, moja hii. Ni huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huzuni sana, ni huzuni kwa sababu natamani kupanua hili somo kwa undani. Kuna watu hapa wanafanya hizo ibada ila hawajui na ni Waadventista wa Sabato, na wengine sio Waadventista wa Sabato. Ya kama unaisikia sauti hii, amini ya kwamba unapelekwa tu, hizo ni kampeni. Mfu hakusikii. Na hususa tumekuwa na ibada nyingi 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 kwa ndugu zetu wa Katoliki ambao wamekuwa wakizifanya, na wakati fulani kuna siku za kwenda kutembelea makaburi. Nadhani tuliokuwa nao ilikuwa ni Manyara hivi, tulikuwa wote Tulikutana na hiyo zama hadi wachungaji waligombania mwili wa mazishi. Huyu anasema huyu ni Mwanglikana, huyu ni Mkatoliki, kwa hiyo inabidi sadaka nipewe mimi. Mimi inabidi ndio nipewe mimi, maana nimeendesha huduma ibada ya mazishi. Yaani wana fight against offerings. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hakuna chochote. Na Biblia inawataja watu wa namna hii wanafanya kwa ajili ya matumbo yao na si kwa ajili ya Kristo, maana Kristo hakuwahi kuendesha ibada. Hata Yesu alipokuja katika Kuendesha ibada. Kama kungekuwa na umuhimu wa ibada, Yesu alishindwa? Hakuna. Alikataa. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokufa, walifanya ibada ya mazishi? Absolutely no, kwa sababu walijua this is not our origin, kwa sababu Mungu hajawahi kuruhusu hiki kitu. Na sisi tukome kuanzia leo. Wafu hawajui chochote, wamelala, wanaisubiri hukumu kama mimi na wewe tunavyoisubiri. Maana muda utakapofika, parapanda italia, watafufuka huko walikozikwa, walio mabaharini watatoka, waliokuwa wamefia baharini, Mungu anajua watakavyonyanyuka, nao wataipokea hukumu kama mimi na wewe tuliopo leo hii. Kwa hiyo wakati unapofika, jambo la Mungu linapotakiwa kusemwa na lisemwe kweli, kawaonye watu waache kufanya ibada za umizimu kuanzia leo, maana shetani ameleta kampeni ya kupoteza ibada halisi ya Mungu. You might not think that you are Freemasonic person, but you are total Freemasonic if you embrace such kind of ibada, kwa sababu hizi zinaleta imani kwa watu ya kwamba anazungumza na mfu, kitu ambacho sicho. We are about to talk to Jesus only and not to anybody else. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu, lazima tujifunze sisi. Hatuna ibada za mizimu, hatuna ibada ya mazishi. Kuna swali hapa, naomba nilijibu mtu wangu, naona kwamba wewe umeshakuja mbele na waumini mnisamehe. Kama nitakuwa sijanoti hapa. Vipi habari za kujengea makaburi na kuyapalilia? Hatufanyi hivyo. Wangapi wameshafanya? Nyosha tu mkono. Kwani mimi nakuhukumu? Ai. Yawezekana ulijua au kujua. Sikiliza, mimi sitafafanua, ila naomba tulisome hili fungu. Mtu wa Mungu soma Mathayo 23. Yesu anazungumza nini hapa?
Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Kwa sauti iliyojaa anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wa leo hii, wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii
kwa kuwa mmewajenga makaburi ya manabii. Sikiliza, Yesu hakuona thamani ya manabii mpaka aseme mnayajenga makaburi ya manabii. Yaani wakina Musa wamefanya mangapi? Akina Elia wamefanya mangapi? Ni manabii wangapi wamefanya makubwa? Akina Daniel, akina Yeremia. Lakini bado anasema kuendeleza kujengea makaburi hayo ya watu hao, hata kama walifanya makubwa kiasi gani, ni unafiki. Endelea.
na kuyapamba maziara ya wenye haki,
Tunazidi kupamba.
na kusema, kama sisi tungalikuwako zama za babu zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Concept niliyotaka kukupa ni hii hapa. Fungu limeanza kwa kusema ole wenu. Yesu ametoa ole. Ole haijasema heri. Yaani hakusema heri waandishi na Mafarisayo, amesema ole, ole kwako wewe Bokasa, ole kwako wewe Abineri, ole kwako wewe Doto na mwingine. Kama tutaembrace masuala ya kujengea makaburi, tunaendeleza ibada zile zile. Kwa sababu gani? Mtu anafika mahali anapata hadi hofu kupita pale, kwa sababu wewe umeleta kikwazo. Eti jamani, ukoo umesema tukapalilie makaburi. Bwana atuhurumie, tusimame tuweze kuomba. Sikiliza wito wa leo. Yesu anasema hivi, ipo ahadi, kwa maana tunaamini ya kwamba tutakufa. Ipo ahadi, anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Sasa hii mauti ya pili ningepata muda ningeifafanua pia. Hii ndio sasa kufa absolute, kwa sababu watakapofufuka watakatifu watakwenda na wale ambao sio watakatifu wanakwenda sasa kusinzia. Wanataka kufa, wanakufa vizuri. Wale wanaompokea Yesu na Mwokozi na wokovu anauleta watapata furaha isiyofanya nini? Isiyoelezeka. Watu wa Mungu watapata furaha isiyoelezeka wakati wa kurudi kwake. Katika furaha isiyokwisha wataishi milele wakiwa pamoja na Bwana na Mwokozi wao, kuwa miongoni mwa watakaokuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wito ni kwamba jitahidi, nijitahidi, tujitahidi, wajitahidi kuwa miongoni mwa washindi, ili tutakapokufa, maana tunaamini ya kwamba tutakufa. Tutakapokufa, Yesu anapokuja kufufua lile kundi na kutoa hukumu, tuingie katika raha.
Na hakuna sababu ya kuamini ya kwamba nitakapokufa nitakuwa na nafasi ya kurekebisha. No, there is no again another chance. We have only the chance this time. Muda ni huu sasa tunapopaswa kufanya mabadiliko. Na kama ulikuwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this is the right time, my friend. Na nashukuru kiongozi wangu akiwa ametangaza ubatizo. Hebu fikiria kumkiri Yesu Kristo na kumpokea kuanzia leo hii. Utangazie umma, maana anytime you will die, nobody knows the day. Utakapokufa hujamkiri Kristo, unahatarisha maisha yako kuwa miongoni mwa watu watakao kufa totally katika mauti ya pili. Hem, tujitahidi kujitoa kwa Kristo na tujitahidi kuwa miongoni mwa washindi tutakaofufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Mungu akubariki sana. Muombe Mungu akufanyie matengenezo. Muombe Mungu sana. Nina imani wote tumesimama kwa sababu tunatamani kuwa miongoni mwa warithi wa ufalme wa milele. Na hakika ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tukae namna gani? Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa kuwa sauti yako imesikika ikinena katika mioyo yetu na masikio yetu. Baba, tunakusihi vita hii kubwa ambayo shetani anaiweka kuwafunga watu katika ibada za umizimu kwa njia ya kwamba wanawatukuza walio watakatifu. Yesu Kristo, tunakusihi tusiwe miongoni mwa kundi litakaofuata mafundisho haya. Na kwa kuwa leo tumesikia yupo mtu anatamani kukukiri kwa njia ya ubatizo, yupo mtu anatamani kukupokea, na wakati huu bado ana hoja fulani, Yesu Kristo, mtie nguvu kwa jina lako, ili siku ya Ijumaa ubatizo utakapotangazwa, basi na yeye akubali kukutumikia, ili siku moja unapokuja wote tuwe katika kundi la washindi. Asante Yesu, kwa maana tunaamini ipo siku tutakufa, lakini tunatamani tufe katika tumaini. Tunatamani tufe katika tumaini. Baba, tusaidie. Asante katika ibada ya leo, tubariki sote. Tunapotoka mahali hapa tutakwenda kwa ajili ya shughuli zingine. Yesu, usitupungukie. Tumeomba katika jina lako lenye nguvu, amen. Mungu atubariki. Karibuni kesho tuweze kuendelea na ibada kama kawaida.